Walipana kwenye kiasi cha fedha ambacho tulikubaliana kwamba ilikuwa ni shilingi milioni 30, na hiyo milioni 30 italipwa kwa awamu,
Okay.
ambapo awamu ya kwanza ilikuwa ni pesa ambayo ni shilingi milioni 15 ilipwe tarehe 27 ya mwezi wa tatu 2024.
Ndio.
Kisha kiasi cha fedha kingine ambacho kitakuwa kimesalia kilipwe mwisho mwa mwezi wa nne. Makubaliano yalikuwa ni milioni 30.
Ni milioni 30, 15 mwezi wa tatu na 15 mwezi wa nne, si ndio?
Yes, ndiyo, kabla ya mwisho wa mwezi wa nne. Hayo makubaliano ambayo wao hawajaweka wazi kwamba tulikubaliana tulipe kiasi cha fedha shilingi milioni 30 kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza milioni 15, awamu ya pili shilingi milioni 15. Lakini mpaka inafika mwezi Julai, Young Africans walikuwa hawajakamilisha malipo yaliyobaki ya Yusufu Kagoma. Young Africans tumefanya nao biashara mbili msimu huu.
Ndio.
Biashara ya kwanza ni ya Nickson Kibabage
Ndio.
na biashara ya pili ni ya Azizi Andabwile.
Ndio.
Hawa wote kila mmoja Young Africans tulikubaliana walipe shilingi milioni 30 30. Kwa hiyo milioni 30 ya kwanza ambayo walilipa ilikuwa ni ya Nickson Kibabage. Milioni 30 ya pili ambayo walilipa ilikuwa ni ya Yusufu Kagoma. Lakini kilichokuja kutokea baada ya wao kuvunja mkataba ama makubaliano ya kulipa fedha ya pili ambayo ilibakia kwenye kile kiasi cha shilingi milioni 30 kupita, tulivyoandikia barua tarehe 6 ya mwezi wa tarehe 6 Julai kuwakumbusha na kuwaambia kwamba mmevunja makubaliano tuliyokubaliana kumalizia kiasi cha fedha cha Yusufu Kagoma.
Ndio.
Tarehe 7 ya mwezi Julai wakawa wameingiza fedha iliyobaki kwenye akaunti. Walipe mwezi wa nne.